Tunaondoka hivi bwana, jana kwenye moja ya naweza nikasema ni press na wanahabari Young Africans wakati wanakabidhi makombe kwa mdhamini wao mkuu SportPesa, alisikika rais wao Engineer Hersi akizungumza kwamba lengo lao na dhamira yao msimu ujao kwenye mashindano ya kimataifa wao ni kuishia hatua ama kufika tuseme hatua ya makundi. Wakifika hapo yani tuseme watakuwa wamefika malengo kwa mwaka ujao kwenye swala ya kimataifa.
Maana wanastahili kujipongeza.
Wastahili kujipongeza.
Kwa namna ambavyo Yanga ilivyo imechukua makombe matano msimu huu, unajiwekea hayo malengo. Kwa maana yake tunakubaliana msimu huu Young Africans kuishia hatua ya makundi pia alikuwa ni mafanikio na malengo yake, si ndio?
Malengo yake, mafanikio makubwa.
Kwa hiyo hapa hapana kabisa, mimi naikataa. Kwa namna ambavyo namtazama Young Africans nafikiri ni bora hata angejiwekea hatua ya robo finali kwa sababu anaenda CAF Champions League, si ndio?
Ndio.
Lakini kuniambia makundi maana yake huko ni kufeli. Kwa aina ya wachezaji, profile ambayo yuko nao, lakini pia mahitaji ya mashabiki kwa kuona timu yao namna gani ambavyo inaweza ikawa inatoa ushindani mzuri pale ambapo inakutana na hivi vilabu vikubwa barani Afrika, kuwaekea hayo malengo maana yake ni kama unawakosea heshima mashabiki. Na sifikiri kama kuna shabiki yoyote ambaye amelipokea hili jambo kwa upande wa positive. Yaani kama amepokea kwa upande wa positive, basi huyu sio shabiki wa Yanga. Kwa sababu kama tu kuishia hatua ya makundi msimu uliopita walijilaumu, why not waishia hatua ya makundi alafu wajipongeze? Yaani unafurahia nini?
Na inavyoonekana kwenye swala la kimataifa Simba kama wamewaacha mbali mno Young Africans.
Ndio tutarudi hapo hapo kwa sababu msimu Young Africans amecheza akaishia hatua ya robo finali, anatolewa na TP kwa maana Mamelodi Sundowns, ndio?
Yes, Mamelodi, yeah.
Kama ile iliwezekana kufika kwenye ile hatua, kwa nini mara hii ishindikane?
Hatua robo finali.
Yes, kama iliwezekana kwa nini ishindikane? Kwa umeshafika hatua ya robo finali, weka malengo mengine zaidi kuangalia namna gani ambavyo labda unaweza ukaifikia nusu finali ama finali.
Nusu finali huko.
Ikitokea sasa umefeli kufika kwenye hiyo hatua, ndo turudi kwamba wapi ambapo ulifeli kuweza kufikia hiyo hatua. Lakini kwa aina ya wachezaji ambao Young Africans anao, astahili kuweka hayo malengo ya kucheza hatua ya makundi, kwa sababu mfano timu kama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa haina mwenendo mzuri sana ndani ya msimu minne, haiko vizuri kabisa, haiko timamu.
Ndio.
Lakini iko kikosi, uhakika wa robo finali wanaenda kimataifa. Yaani inafika vizuri hatua ya robo finali. Sasa kwa Yanga ile level ambayo amefikia, amechukua mataji mara 4 mfululizo, maana yake anathibitisha kwamba ana kikosi ambacho kinaweza kikafanya zaidi ya Simba ambacho anakifanya, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu kama anamzidi humu ndani, wao kwenye michuano ya kimataifa Simba awe bora kuliko yeye. Maana yake hapa kuna somo ambalo Simba nalitoa kwenda kwa Young Africans.
Kuna somo hapo.
Sifikiri kama hili ni jambo ambalo Yanga anapaswa kulifumbia macho, kwa sababu timu ambayo wameifunga mara 4, mara 5 mfululizo, wakachukua ubingwa mara 4 mfululizo, ina uwezo, yes, ina uwezo wa kwenda hatua ya robo finali CAF Champions League.
Mara tano ya. Na safari imesikia mbele yao.
Msimu huu imecheza finali CAF Confederation. Why Young Africans ambayo ina Pacome Podo Zouzoua, ina Maxi Mpia Nzengeli, Clement Mzize na wachezaji wengine ambao wanakuja na ambao walikuwepo, ishindwe kufika kwenye hiyo hatua?
Ni swali la kujiuliza.
Ni swala la kujiuliza kwa Young. Yaani hapo lazima uweke question mark tena kwa herufi kubwa swali hilo la kujiuliza.
Sawa, Yusufu, tuondoke hapo. Tuelekee kwenye engo ya jana. Bwana mchezaji Valentino Nouma amewaaga watu wa Simba kwa maana ya kwamba ameshindwa kwenda kucompete ama kufit kumuondoa Shabalala katika lile eneo, na mpaka hivi sasa Shabalala bado pia hajasinya mkataba mpya. Ni kama ile namba 3 pale Simba iko wazi. Valentino Nouma, kwako wewe unadhani alistahili kuondoka ama ilibidi asalie katika kikosi cha Simba?
Kwa namna ambavyo nilikuwa namtazama mle ambao uko nao, nilikuwa naona kabisa Simba wanaweza kumbakisha, lakini kwa maamuzi ambayo ameyafanya sijui nini ambacho amekiona, lakini kumpata mchezaji mwenye ule ubora Valentino Nouma kwa kile ambacho amekionyesha kwa muda ambao amecheza, bado alikuwa anahitaji muda, kwa sababu haikuwa rahisi kuweza kupenya kuichukua namba ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, si ndio? Lakini ziko nyakati ambazo zilimfanya Fadlu Davids ahisi kuwa kuna kitu cha ziada kutoka kwa Valentino Nouma. Valentino Nouma ni mchezaji mzuri ambaye atakuofa zaidi kwenye nyakati ambazo unazuia. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kusoma movement za viungo washambuliaji wa timu pinzani, lakini utulivu ambao amekuwa nao, mbali na kuwa mchezaji lazima awe na makosa, lakini kwangu mimi Simba amefanya makosa makubwa sana kumwacha Valentino Nouma.
Kwa sababu Valentino Nouma kuna kipindi amecheza hadi mashabiki wenyewe wakaanza kuzungumza kwamba Valentino Nouma ni bora kuliko Shadrack Kiboka. Lakini kwa namna ambavyo Simba ameamua kuachana naye, maana yake wanathibitisha kwamba alifeli. Kwa hiyo Simba pia warudi kujiangalia wapi ambapo anakosea, kwa sababu wai kila msimu unamleta mchezaji hajamaliza hata msimu unamuondosha. Kwa namna gani sasa hapo unajenga kikosi? Kwa sababu njia pekee pia kujenga kikosi ni kupata hao wachezaji ambao unaamini kwanza wanaendana na falsafa ambayo unaitumia, and then wapatie muda, kwa sababu hakuna kitu ambacho from nowhere kinaibuka na kuanza kukupa kitu ambacho unakihitaji. Vitu vingi sana yani mchezaji ambaye anaweza akawa mechi yake ya kwanza akakiwasha, na wachezaji wachache sana duniani, na wachezaji wachache mno.
Na kama Yusuf Bundala, kama ukiangalia pia vurugu nyingi za mashabiki wa Simba na uongozi wake, sababu kubwa achalia mbali kukosa makombe, lakini hata kwenye swala la usajili, wachezaji ambao wanasajiliwa, wachezaji ambao wanaachwa, kwao pia wanaona kama mashabiki kama kuna changamoto kwenye hiyo engo ya usajili kwa kwao.
Ya, mi kwanza nikafikiria mbali, nikaenda mbali zaidi, nikasema inawezekana pia hata huyu scout wa Simba inabidi waachane naye. Kwa sababu kabla ya huyu scout Simba alikuwa analeta wachezaji bora. Simba alikuwa anauza wachezaji, si ndio?
Kipindi cha Hans Poppe hicho.
Hatuna kipindi hicho Asipopo anafanya kazi mwenyewe. Hakuna si scout. Simba alimleta Luis Jose Miquissone akamuuza kwenda National Ahly, kina Meddie Kagere, namna ambavyo alikuwa na kiwango kizuri cha Kratos, alikuwa na uwezo wa kuona ni mchezaji gani ambaye anaendana na timu ambayo anakwenda kuitumikia.
Miquissone wakina Kagere akamuza yes Ahli. Ndio.
Lakini hawa viongozi ambao wamekuja kwa hivi sasa, ndio maana kunakuwa na tuhuma kwamba ni wapigaji, kwa sababu karibia misimu minne hakuna usajili bora ambao Simba ameufanya. Ni mchezaji gani ambaye unaweza ukasema amekuja na akaonyesha utofauti wa wachezaji ambao walikuwepo, au akatoa challenge kwa wachezaji ambao wamepita? Ni mchezaji gani?
Hakuna.
Nani mchezaji?
Wengi wanajiuliza mbona hatujampata kama Chama, wengi pia wanasemaga hivyo.
Nani hatujampata mchezaji kama Meddie Kagere, hatujampata. Hatujampata mchezaji kama Luis Jose Miquissone. Lakini Simba hata tu dirisha la ndani, kwa maana wachezaji wazao, alikuwa na uwezo wa kuona wachezaji kina Hassan Dilunga, tuwakumbuka kwenye ubora wake, kina Luis kwa maana kina Hamisa Said Ndemla, Shiza Ramadhani Kichuya.
Yes, HD ya Ndemla wote.
Lakini sasa hivi yes, lakini sasa hivi anasajili wachezaji afu mwisho wa msimu anamwacha anaondoka.
Yeah, Hassan Kesi walikuwa wanasajili wachezaji wa ndani wazuri sana.
Nini ambacho nakifanya? Kwa namna hiyo anategemea kupata mafanikio. Kwa lazima ifike hatua Simba wafanye maamuzi magumu ili kuweza kunufaika. Na hiki ndo mashabiki wanapaswa kukisimamia, kwa sababu viongozi, hakuna kiongozi ambaye atadumu milele.
Ila mashabiki wapo.
Mashabiki ndo wapo. Mashabiki ndo wako na timu bega kwa bega kwenye nyakati zote. Kwa nyakati ambazo Simba amezipitia hivi sasa, mashabiki wamezichoka. Kwa mimi sasa hivi nikimsikia mshabiki analaumu kiongozi namuelewa, lakini pia Mohamed Dewji lazima ajitathmini, ana kiongozi sahihi.
Kwa hiyo ambaye anamlink yeye.
Kwa sababu ameamua kuwekeza kwenye klabu ya Simba. Tafuta kiongozi, mpe pesa, mpe majukumu ya kwamba mwisho wa msimu mimi nitakudai makombe kulingana na pesa ambayo nimeiweka, lakini pia na mikataba ya wachezaji. Simba kwenye level ambayo imefikia sio timu ya kuhusishwa kwamba ailipi wachezaji posho.
Ndio.
Tazama alichokifanya GSM. Aliamua kuingia kwenye klabu ya Young Africans, akatafuta kiongozi mwenye future na mpira, akampa majukumu.
Na anaye mudu kwamba tunaweza tukazungumza mimi na wewe mambo yakaenda.
Kwa mtu wa kawaida ambaye haijui Young Africans, akija atajua engineer ndo mwenye timu, lakini yuko mtu nyuma. Lakini tazama namna ambavyo engineer anawajibika, ni kama yeye ndo amechukua majukumu ya timu nzima. Kwa maana pesa, yani ni kama ana uchungu na pesa ambazo GSM anazitoa. Lakini Simba viongozi wao wamekuwa wana yani wanachukulia kawaida.
Yusufu, pia tuhame hapo. Kuna mchezaji alikuwa anahitajika sana na Simba Sports Club, na sio kuhitajika tu. Simba walishaanza mazungumzo na management yake na mchezaji husika mpaka na timu ya Zomani inaitwa Zomani ambayo yeye alikuwa Sikmemusa kwa mkopo akitokea huko Zomani, yani katokea ASEC alikuwa Zomani, katokea Zomani alikuwa ASEC kwa mkopo. Yes, anaitwa Celestine Akwa. Lakini mchezaji huyo dakika za jioni kabisa Young Africans wakapita naye. Mashabiki walimwekea asilimia kubwa, tumepata striker wa maana msimu ujao. Wanakuja kusikia mchezaji huyo kashachukuliwa na Yanga, Simba wamemkosa. Wanakuja tena kulalamika katika hilo Yusuf.
Hapo ndo Simba anapozidiwa. Mimi nakupa Stephane Aziz Ki alipaswa kucheza klabu ya Simba Sports Club. Pacome Podo Zuzu alipaswa kucheza Simba Sports Club. Mudathir Yahya alikuwa anapaswa kucheza kwenye Simba.
Simba.
Lakini kutokana na ubovu wa uongozi ambao uko Simba, Yanga amekuwa akichukua wachezaji bora. Simba ndo alitakiwa kuwa wa kwanza kwenye matokeo, kwa sababu kwanza Ana uwezo wa kuona wachezaji, lakini pia kutokana na jitihada ambazo amekuwa nazo kwenye michuano ya kimataifa zimekuwa zikishawishi wachezaji kuja kucheza Tanzania.
Inavyosemekana Young Africans wamemzidi kwenye bei sasa hapa. Wameenda kuweka dau la kutosha.
Wanapozidiwa Simba ni kwamba pesa wanatoa kwa kujiuliza uliza maswali sana. Hela inatoka kwa Mo ipite sijui kwa CEO, ipite kwa mwenyekiti, sijui ipite kwa nani huyo?
Pesa inatoka kwa Mo, inaenda kwa Try Again.
Try Again.
Kutoka kwa Try Again na kwa Singida.
Iende kwa CEO, ikitoka kwa CEO inaenda kwa Mangungu.
Kwa Mangungu, kwa kamati ya usajili.
Si ndio iende kamati ya usajili, bado haijamfikia scout.
Ndio watu
Sasa wanategemea nini?
ndio watu wachukue mchezaji. Young Africans
Young Africans yeye akishapewa hela tu Engineer Said, basi ni engineer peke yake.
GSM kampa engineer. Basi mchezaji anakuja.
Kwa mchezaji anakuja anamaliza kazi kiurahisi. Kwa ndio hiyo engo ambayo Simba na zidiwe, inabidi Mo Dewji akiamua kuwekeza mpira, mchukue nani, hata wakuchukue wewe bana, simama hapa, hela hii hapa kaniletee wachezaji. Mwisho wa msimu atakudai makombe, umeshindwa kumtekelezea.
Nataka makombe, pesa nimekupa.
Yes, umeshindwa kufanya anachokitaka, ondoka, ingie mwingine. Kwa nini Simba viongozi wanang'ang'ania madarakani? Kwa nini? Yaani viongozi ni kama wasikii kelele za mashabiki. Maana yake kuna faida ambayo anaipata. Hakuna mtu ambaye anaweza kang'ang'ania sehemu ambayo hapati faida.
Apate faida.
Kwa pale hela Simba pale hela ipo, lakini ndio hivyo. Ina
Watu wanafinyia kwa ndani, wanasema hivi. Na kwa hilo sasa unasema kabisa kwamba mashabiki wana haki kuendelea kupiga kelele
Wana haki tena, yani ikiwezekana mimi binafsi sitoshangaa kuona Simba ama sitoshangaa kuona mashabiki wa Simba wakiandamana katika ile misimu minne.
katika hili. Na za chini kabisa.
Hata ungekuwa ni uwanja umeisha. Uwanja wa KMC umejengwa kwa muda gani?
Hakipo. Muda mchache sana.
Sasa
Na baadaye wana jambo lao mashabiki wa Simba wanahitaji kuzungumza na vyombo vya habari. Nadhani issue kubwa ni hiyo pia.
ya nafikiri kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba wanataka kujua mustakabali wa timu yao. Kwa misimu minne wamekosa ubingwa, wanafungwa na Young Africans kama watoto wadogo, yani wanashindwa hata cha kujitetea. Kwa hiyo wanataka kujua mustakabali wa timu yao, lakini pia kuangalia namna gani ambavyo wanauendea msimu ujao. Kwa hiyo hata kitakachozungumzwa ikiwa kitahusu viongozi tena ama wakaamua sio tu kuongea wakaandamana, mimi sitoshangaa. Wakati mwingine lazima tuseme ukweli. Shida ni kwamba ukisema ukweli unaonekana unachonganisha, wewe uko timu ya Yanga au uko timu ya Simba.
Ndoa ya Young Africans na Clatous Chota Chama, Baba Jeni bye bye, wenyewe wakisema kwamba kiwango chake hakitoshi kwenye Yanga ambao wanahitaji.
Chama Clatous ni mchezaji ambaye bado anahitajika kwenye ligi yetu na namuona hata akirudi Simba na kiwasha vizuri. Alichokosa tu ni muda, lakini pia alikutana na wachezaji ambao tayari wamesha settle standard kwenye timu yao.
Kwenye timu yao, yes, of course.
Kwa hiyo ikawa ni ngumu kuweza kuwatoa na kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Lakini hapo hapo mfumo ambao Young Africans anautumia inawezekana ukampa wakati mgumu sana Chama kuweza kuadapt. Kwa sababu muda mwingi Young Africans anacheza opening football, kwa maana muda mwingi anakuwa anashambulia, mbio ziwepo. Ndio maana unaona kina Shadrack Kiboko anabaki.
Changamko.
Sasa kwa sifa ambazo Chama anazo sioni kama anaweza kufiti, lakini kama inawezekana Azam FC na washauri kama anaweza kupata hii saini ya Chama Clatous wapite naye.
Na wana kocha mzuri.
Na naona kabisa kwa kocha ambaye wako naye, lakini kumbakisha Feitoto, manake wanakwenda kuunda safu bora ushambuliaji pale kwenye eneo la Azam kule mwisho.
Yusufu, hapo hapo Azam, kuna Ibenge ambaye ndio kocha ambaye ana profile kubwa sana Afrika. Ni kocha ambaye anaogopwa na timu nyingi. Young Africans wanamfahamu vizuri huyu. Lakini yes, Florent Ibenge.
Sio tu Young Africans, hata Simba.